Pata tathmini yako, umekuwa ni msimu wa namna gani kwa Simba?
Tunashukuru Mungu tumemaliza msimu na tunaamini kwamba tutaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi na mashindano yanayofuata.
Mmekosa ubingwa na mlikuwa mnaonekana mlikuwa mna uwezo wa kuchukua ubingwa huu. Kwenu mnatafsiri vipi? Ni anguko pia kwa watani zenu, pia wanachukua mara tano mfululizo?
Kukiwa na mazingira ya kiushindani na timu zote 16 zinazoshiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri.
Mwenyekiti,
Asante sana.
Unamaanisha kwamba msimu huu
mnajipanga kwa ajili ya FA, mmebakiza kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hilo?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Na kitu umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa kunyima ubingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni yako
Sasa maoni yangu ni hayo, nimekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
labda
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
Ni makosa ya kibinadamu.
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Tumeona hata Prison wameathirika na Mungu.
Na tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua fomu ya kugombea ujumbe kwenye kamati
Mwenyekiti, bila shaka.
Sasa hayo ni mambo yake binafsi.
ya
Ukitaka kuongea naye kaongee naye.
hata kumpa moyo.
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Lakini kuna
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
mwenyekiti, umesema tukutane msimu uliopita, lakini.
Kumpa ndugu yako mwenyekiti.